Naelewa kwamba mna changamoto nyingi. Mna changamoto si ya kifedha, kwa sababu fedha mnatumia zenu za ndani, hongereni sana. Lakini mna changamoto kwamba mnakokwenda kupeleka maji, ujenzi uliofanywa ni ujenzi ambao mchanganyiko kwenye baadhi ya maeneo, na mnapata changamoto ya kupitisha miundombinu ya maji ili kupeleka maji kwa wananchi. Lakini matumaini yangu kwamba kwa kushirikiana na uongozi wa maeneo mnayokwenda, changamoto hii nayo itakwenda kuondoka. Lakini najua pia, na hili nitalisema vizuri kesho Kigamboni, kwamba wakati Dar es Salaam haina maji, kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanafanya biashara, kwamba kuna watu walikuwa wana mradi wa kuuza maji na hiyo ndio ilikuwa shughuli yao ya kiuchumi. Upatikanaji wa maji huu karibu na wananchi wao hawaufurahii. Na kwa maana hiyo kuna mbinu nyingi nyingi chafu ambazo wanazifanya ili wananchi wasishirikiane na DAWASA katika upatikanaji wa maji. Moja ni kwamba wanapiga kelele kwamba bili za DAWASA ni kubwa, na kwa hiyo watu wasichukue maji DAWASA, waendelee kuchukua maji kwao. Lakini ndugu zangu wana Dar es Salaam, nataka niwaambie kwamba shughuli ya kutafuta maji ni kubwa. Serikali yenu inatumia pesa nyingi zaidi kuliko pesa inayotozwa kwa kila lita ya maji. Ukichukulia gharama kila tone la maji kwa fedha inayotolewa na serikali lina gharama kubwa zaidi kuliko tone lile linavyotozwa kwa mwananchi. Na tumefanya hivyo tukijua kwamba ni wajibu wa serikali kupeleka huduma ya maji safi, salama na ya uhakika kwa wananchi wake. Kwa niwaombe sana wananchi, ili kuondosha maradhi na kwenda vizuri na afya zetu na shughuli zetu za kiuchumi, naomba mtoe ushirikiano sana kwa DAWASA ili DAWASA iendelee kufanya kazi zake kwa vizuri. Lakini pia niseme kwenu wananchi kwamba kazi hii iliyofanywa na DAWASA kujenga miundombinu, kusambaza maji ni kwa ajili ya wananchi wa Dar es Salaam, wala si kwa ajili ya watu wa DAWASA. Wao kama wanakaa maeneo hayo watafaidika, lakini shughuli hii ni kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam. Niwaombe sana watu wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wetu wa mitaa, vyama vya siasa, na uzuri watoto wako hapa wanasikia, kuacha kuharibu miundombinu inayolazwa ya maji. Miundombinu hii ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya kuleta maji mazuri kwenu. Sasa tutakapokwenda kuichezea na kuiharibu kwa utashi wako binafsi, labda kuchepusha na kupeleka kwenye shamba lako la mboga mboga, labda kuchepusha kupeleka kwenye unakotaka mwenyewe, utakuwa huwatendei haki wa Tanzania. Lakini pia si uzalendo ambao Mtanzania anatakiwa kuwa nao. Serikali inatoa gharama kubwa kuleta maji kwenu, ni vyema nasi tukalinda miundombinu yetu. Shida mliokuwa mkiipata huko nyuma mnaijua ya ukosefu wa maji. Sasa maji yamesogea kwenu, ni vyema tuunde au tulinde miundombinu yetu. Wito wangu hapa ni kwa viongozi wa serikali za mitaa. Najua kuna kamati za maji mliziunda huko. Sasa hivi kamati zile ndipo zinapotakiwa zifanye kazi. Na kazi kubwa ya kufanywa na kamati zile ni kuhakikisha miundombinu iko salama, inalindwa, lakini pia kuwafanya wananchi walipe bili za maji. Uzuri waziri amesema hapa, DAWASA msiende kubambika bili za maji kwa wananchi. Na ni imani yangu kwamba DAWASA mmebadilika sana. Ile DAWASA iliyokuwa mkivutana na DAWASCO sasa haiko. Sasa mmekuwa ndugu. DAWASA, DAWASCO wote wamoja. Na lengo ni kufanya kazi kuhudumia wananchi. Na uzuri Mungu amewapendelea, amewaweka kuhudumia kwenye sekta ya maji, kwa sababu maji ndio kila kitu. Maji ndio kila kitu kwa mwanadamu.
Sasa utapoyapeleka maji kwa mwanadamu mwenzio, hiyo ni sadaka kubwa sana. Kwa Mungu amewapendelea kuwaweka kwenye sekta hiyo, niwaombe fanyeni vizuri. Lakini niwaombe pia wananchi kulipa bili za maji ili DAWASA hii iendelee kutoa huduma zaidi na zaidi kwa wananchi. DAWASA wamefanya vizuri mpaka tumewapeleka mkoa wa Pwani. Wako Bagamoyo, wameingia Kisarawe, wapo Mkuranga, maeneo ya jirani, kwa sababu wamefanya vizuri. Na hatukutaka kuwafunga ndani ya mkoa wao, kwa sababu lengo la serikali ni kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo mwananchi wa Bagamoyo, wa Pwani, wa wapi, wote ni wananchi wa Tanzania. Lakini kubwa zaidi, DAWASA tumewapa jukumu mpaka la kwenda Same Mwanga.